Weza kuangamiza hapa barishka basi masoja kadha wa kadha. Wana Imagination na Pictures wanakuletea Shere KM Production. Ina maana mtazamaji, basi ni kwenye ruti za Man Production na Prince Baghdad kwenye picha Abducted. Abducted ndilo title kamili la horror cinema. Ala, na sasa mtazamaji, tukuja kupata baada ya miaka kadha wa kadha, zaidi miaka 8, tuone venye na ambavyo basi mambo itakavyoweza kuporea. Mwanzo already tayari akina jamaa wetu wameshawachana basi na kazi ya wanajeshi, wengine wao wamesha retire na wakaamua basi kuendelea na biashara zao kivyao. Kama leo hii jamaa wetu basi anafanya na kampuni basi ya kubeba mizigo. Kijana wetu Dena anafanya kazi na kampuni ya kubeba mizigo, na mtoto wake zaidi mtoi basi kwa jina Eden. Eden wanapoleaga basi na Rose. Rose ni beste yake jamaa wetu na ambao basi walikuwa na yeye kwa wanajeshi. Ni jamaa na ambaye basi walikuwa na yeye kwa kikosi cha wanajeshi, anaitwa Rosa. Ala.
Remember what I told you, right?
Huku mtoi anamuuliza daddy, when are you going to come back?
What time it is.
When are you coming back?
Utarudi lini daddy? Mimi nimekumisi. Ha, mimi nauliza kwa kwani baba yangu aliendaga wapi? Sasa mimi nawaambia alibebwa na kiroli akaendwa na yeye. Ha, mimi nataka baba yangu arudi. Akabu usijali. Hivi karibuni basi mtoi nitakuja nyumbani. Papi na ukumbuke kuniletea chero changu ku. Hala. Unaona? Ni mtoto mjanja anaitisha chero changu ku. Elewa watoto wa Kariobangi. Mamake yani akienda kazini unasikia mtoto amemwambia, "Ai madhe jo niletee mutura. Unikujie na mutura ya ashu." Lala yai, lakini katoto ketu basi Eden kanaitisha chero changu ku. Kisha Rose ndiye namba basi yako ndani ya dinga. Unaona? Rose ni jamaa na babishi yako ndani ya dinga tayari.
I appreciate you, Todd. After this contract gig, I'll be in a much better place.
There's really no reason.
Huyu naye mwenye na ambaye wanabonga basi na jamaa wetu Adane ni bibi yake Rose. Lala yai, Rose ni Sodom and Gomorrah. Sitahitaji kuongea mengi, najua mnaelewa chenye namaanisha. Huyo ni bibi yake Rose. Lala yai. Jamaa wetu huwaga basi anabonga na mtoto wake mwanzo, unasikia ni mtoto wake, na kumbe tayari already tayari bibi yake jamaa wetu Dena alishaiaga dunia. Bibi ya jamaa wetu alishaiaga dunia, alipatwa na virusi akaiaga dunia. Kulikuwa na outbreak basi ya virus na ambayo basi iliweza kusababisha bibie kuiaga dunia. Lalayai. Wengine wanasemaga ni kansa iliweza kumwangusha, lakini tutakuja kujua baadaye basi ni nini kilisababisha kifo cha bibi yake jamaa wetu Dena. Alright, na kisha timu basi akishamaliza kazi huwaga anakuja basi anatafuta pahali na ambapo anaweza akapumzika. Kijana wetu Dena mwanzo nimeshakufahamisha anafanya na kampuni fulani, kampuni basi na ambayo ni ya ununuzi na uuzaji. Unaona? Ni kampuni ya ununuzi na uuzaji. Sikia jamaa mwingine hapa nyuma anauliza, ai, kwani wananunuaga hewa juu hausemi ni nini wananunuaga? Haya, kampuni ya kina jamaa wetu wanauza, yani wananunuaga vitu tofauti tofauti na kisha wanaenda kuuza sehemu tofauti tofauti. Ala, ikafika mtazamaji, ni wakati basi wa kuweza kuasha ina New Year. Ni wakati wa kuweza hapa barishka basi kurukisha mwaka, na kwa hivyo watu wakaweza kujibamba. Na juu jamaa wetu hakuwaga pamoja basi na mtoto wake, mtoto wake aliweza kuchukuliwa na akina Rose na wakaamua kwenda kujibamba pamoja. Walala yaye.
Eden, come on!
Eden, come on, twende tukajibambe namna gani toto?
Years. Oh, this
La, namna gani mtoi maze, twende tukajibambe.
ever.
Huku mtoi akamuuliza, hey, you should be kissing, nyinyi ni bibi na bwana. Haya, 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 ha, Sodom and Gomorrah. Haya, hebu tukuje kumpata sasa mtazamaji naye Smith. Smith mwenyewe ndiye huyu Smith. Umkumbuke basi wakiwa na jamaa wetu basi upande wa Afghanistan. Na siku hizi anakuwaga mtu karewa. Huyu ni mtu wa kukunywa kiroro usiku na mchana. Smith shasha. Olala yaye. Na anapendwa sana basi na kale katoi kwa jina Eden.
Happy New Year.
Happy New Year. Asante sana. Na mtazamaji, tangu waweze kuvamiwa na koboro upande wa Afghanistan, Smith sometimes huwaga anabonga na signs mwanzo, akisema for example anataka kusema mukuranyugu, unasikia amesema mukuranyugu. Unaona? Yani hauwezi ukashikanisha chenye na ambacho anasema. Kwa hivyo sometimes inabidigi basi anabonga na signs star kama hiyo. Nako kale katoi basi kwa jina la Eden kameshajua design ya kuweza kubonga na huyu Smith. La, kameshajua design ya kuweza kubonga basi na huyu Smith. Wewe kaweza basi kukapatia zawadi star kama hiyo kabia mtoi. Mtoi, happy new year.
Hey.
Lakini utastukia huyu na yeye Rose hatakagi kumuona Smith. Mwanzo tangu wachomoke upande wa Afghanistan, Rose amekuwa ni mtu yani mkunywaji. Unaona? Amekuwa ni mtu wa kukunywa kamnyoso kila wakati, basi yako kwa klabu yeye anajisukumia kamnyoso.
I don't have to get gifts like that for her every time you see her.
Ukurosa kamwambia come on,
What that supposed
You're not leaving anytime soon.
toka uende,
to my God, daughter, you come up.
Yeah, but
chomoka uende. Lakini punde si punde alikuingilia bibi yake Rose.
you leave. Hey.
Hey, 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 hey.
Heck,
Hey, ni nini kinaendelea? Akadai Smith alikuwa anatoka.
just leaving.
Yeah.
Isn't that right?
Si ni kweli Smith? Nĩngũthiĩ ũganwo. Nitaenda ufurahie. Haya, Smith akaamua basi kujipatia shughuli mwanzo. Rose ameshamuonyesha kabisa kabisa hataki stori zake kwake.
Smell the
Mwanzo hapa ni manyumbani kwake mtazamaji huyu kadhaa kwa jina Rose. Huku Smith anaambiwa come on, kuja tujibambe. Ah, ke nini hata mimi niko na kwangu ala. Una shida hapa mkifikiria ati sasa ati nyinyi ndio kusema. Ha? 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 Ha, no daka. Acha mimi niende na msijaribu kunifuata. Kabua come on Smith. Kuja tujibambe. Hapana, asante kwa kunibembeleza, lakini tafadhali mimi nataka kukaa nikiwa peke yangu, mwachane na mimi. Ke mtaiguaga. Nikusikia msikia namna gani? Smith amekasirika mwanzo. Rose ameshamuonyesha basi kwa ishara kwamba na kwete hataki stori zake. Alright.
Man.
Haya, na kisha timu basi bibi yake Rose wanakuja kujibamba na kale katoi ketu basi Eden. Yani anakuja kukakarisha stara kama hiyo. Lakini punde si punde, mtazamaji, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, Rose akakuja basi kwa tarakilishi yake walalaiai, akaanza kuona mambo zake kivyake. Naona akaanza kuchunguza basi mambo zake star kama hiyo. Lakini punde si punde kuchomoka kwa room na ambao hapa barishika basi akina Eden walipo kukakujwa na Rose akasikia movement. Rose akasikia movement, akadhania huenda basi ni neighbor na babisha anachomoka walalaiai. Lakini punde si punde, mtazamaji, kulikuingilia kikosi cha kimagaidi. Ndio hawa shasha magaidi walikuingilia pato moja kuwekwa kando, kisha mtoto akakamatwa. Makosha, na ni nyakati za usiku usiku. Ha. Mtoto wa American Navy SEAL retired commando akakamatwa na magaidi.
Thanks.
Hebu tukuja kumpata mwanapolisi na basi anajulikana kama vile Detective Fini. Detective Fini na yeye
Unit 0619 here.
aliweza kupata ripoti hapa basi kutoka kwa Radio Korea wanapolisi ati kuna pahali na ambapo kuna house invasion. Kuna pahali na ambapo basi maskani imeweza kuvamiwa, kwa hivyo fasta fasta akaweza kuingilia, lakini kufika akapata already tayari wanapolisi wenzake walikuwa wameshafika ardhi hizi. Kumbe ni majumbani mtazamaji kwake Rose. Hapa ni manyumbani kwake Rose. Sasa alikuja akauliza what the hell is happening? Ni nini kimefanyika hapa? Na kuna matone ya damu. Mtazamaji, kuna matone za damu, kuna matone hapa barishika basi ya damu star kama hiyo. Kisha hatimaye akakuingilia hapa barishika basi ya Rose Nyawezi Detective Fini.
Detective. Okay. Follow me up the stairs here, guys. What?
Akabu kuna kitu na basi nataka uweze kuona upande wa upstairs.
Ross mine
Kunacho kitu na ambacho bishi naweza nikataka uone upande wa upstairs.
is Eden.
Ala.
She's missing.
Kumbe wakati magaidi mtazamaji waliweza kuvamia, walimteka nyara yule mtoi wetu Eden. Oh, makusha. Waliteka nyara kale kamtoto ketu basi kwa jina Eden. Ala, na unaona wanapolisi wanachukua zile blood sample na ambazo bishi wameweza kupata ardhi hizi, wanachukua yani yale matone ya damu, wanaweza basi kuyabeba waende wakachunguze ni damu ya nani.
You have any units over there?
Two.
Kaulizwa hapa kulikuwa na mtu mwingine? Ah, ndio, kulikuwa na wanaume wawili. Na mmoja tunasikia ni bibi ya huyo mwingine. He, we, Detective Finney akasema hiyo wachana nayo.
You should come see this.
Oe, kujeni mjionee. Kujeni mjionee, mwanzo kunacho kitu na basi mnahitaji kuona.
Trace the blood from the house out here.
Ya, tumeweza kufuata matone ya damu na yanaonekana hapa basi yamekuja mpaka kwa huu mti. Ikasemekana ile damu ibebwe, ichunguzwe, ipelekwe basi kwa maabara, yani kwa laboratory, iweze kuchunguzwa.
Suspect fleeing on foot. He's been on the run for about 30 minutes. I need a hard target search started immediately.
Na kisha ikasemekana juu ya hivyo kuweza kutafuta kikosi cha wanapolisi kiweza kuchapa maraudi. Mwanzo inaonekana huyu mwizi hajaenda mbali sana.
Also,
Huyu mtu na babasi aliweza kuvamia maskani yake Rosa, hajaenda mbali. Kwa hivyo wanapolisi wakae lidho na waanze kufanya uchunguzi wao. Detective Finney akaweza kupatiana orders.
we get that girl.
Akaweza kupatiana orders huyu basi Detective Finney.
That's your parent.
Na mtazamaji, kumekuwa na ripoti za watoto kutoweka huku mtaani, kumekuwa na ripoti za watoto kutoweka. Hebu sasa tukuje kupata pahali na ambapo jamaa wetu anafanya kazi, tukuje kupata pahali na ambapo kijana wetu basi anafanya kazi, jamaa wetu Dana. Ni wakati anakuja kutoa ripoti kwamba na kote basi kuna emergency call na ambapo imeweza kupigwa kutoka manyumbani.
Your boss man's been trying to get a hold of you, man. Some kind of emergency with your brother-in-law. Says you need to head home right now. Call him on the way.
Yeah, imesemekana basi uweze kupiga simu nyumbani mara moja. Mwanzo kuna emergency na basi imeweza kufanyika. Jamaa wetu akadai hata sihitaji kupiga simu, naelekea kwa airport. Mtoto wangu ako upande basi wa Amerika. Na juu ya hivyo kama ni emergency ina maana basi ni story kuhusiana na mtoto wangu. Na mtazamaji, unaona Rose aligongwa ako ina koma.
Our watch on him. He's conscious. I need to be the first.
Detective Finney akasema hapa kusiingia mtu yoyote na kusija kukachomoka hapa basi mtu mwingine isipokuwa ma detective na nani?
Feeling better, Mr. Meister?
Todd, please. Can you tell the nurse to come unplug me from this? I need to see Ross.
I don't think that's...
Madaktari tu ndio namba basi wanakubaliwa kuingia upande ndani. Kisha wakakuja wakapata bibi yake Rose. Wakauliza, okay, kijana, hebu tufafanulie hii kitu, tunasikia ati wewe ni bibi ya mtu. Wewe ni bibi ya mtu kitu gani?
So, is someone
Akadai wacheni kuniuliza mambo ya kuwa bibi ya mtu, hiyo ni kazi yangu. That is my private life. Mwachane nayo.
I have a conversation.
Akaulizwa ni nini kilifanyika, akasema yeye aliona mtu akiwa amevaa mask, huyo mtu akakuja akamgoga vibaya sana. In fact ile kunigoga alinigoga mpaka saizi bado sijawacha kusikia kugogwa. Nginya thaa ici ndĩraigua kũringwo. Juu alinigoga nikagongeka.
Please.
So uligogwa mara ngapi? Sasa mlikuwa mnataka ni hesabu ile mara nagogwa.
from...
Akawaambia mimi niliweza kugogwa tu mara moja, lakini hiyo mara moja ilikuwa imesimamia mara 15. Right on time.
Sir?
It's fine.
Akakuingilia jamaa wetu sasa.
Eden.
Detective Finney. I'm leading the investigation.
Mimi naitwa
Investigation?
mimi ni Detective Finney.
In a coma down the hall. What the hell happened?
Huku jamaa wetu anauliza, where is my daughter? Binti yangu yuko wapi? Mimi sitaki hadithi mingi.
All was...
Hii mambo mnakuja kuniambia oh, uchunguzi. Mimi nataka kujua pahali na ambapo binti yangu alipo. Akaambiwa kuliweza kuvamiwa na binti yako akatekwa nyara. Makosa.
No, I don't know.
Ulikuwa unafanya nini? Mimi nilikuwa tu nimekaa nikagongwa.
She's a
Kwa hivyo sasa mnataka kusema binti yangu na ambaye ako na miaka 7 ametekwa nyara, na kazi yenye polisi mnafanya ni kukuja hapa kuuliza wagonjwa maswali za ujinga badala mwende mkatafuta binti yangu kwenye nambako aliko. Aya masoja. Mnafaa kwanza kutafuta mtoto alafu mkuje kuuliza maswali baadaye. Kai mundu ucio na niguo mũru. Manze akamwambia unajua sasa hii ni polisi, lazima tuweze kufuata protocol. Ate protocol. Mimi sitaki kujua mambo ya protocol.
daughter.
Mimi nataka mtafute binti yangu. All I want is my daughter. Otherwise nitamtafuta kijeshi. Akaambiwa hiyo sio kazi yako. Hii ni kazi ya serikali. Hii ni kazi ya polisi, tufanye uchunguzi, tuweze kuhoji watu, tuwapige, tuwatandike mpaka watuambie pahali mtoto wako alipo. Kwa hivyo tafadhali ukae ugoje tuweze kutafuta mtoto wako. Yaani mimi nikae nigoje mtafute mtoto wangu. Haya, hebu tukuje sasa mtazamaji kupata Smith na yeye. Na tumeona polisi wamekuwa wakichunguza matone ya damu. Na utaona naye Smith ai ako na kidoda kwa bavu zake. Na Na kile kidonda inaonekana basi kimekuwa kikivunja damu. Haya, akakuja na kisha timu basi akaamua kutibu kile kidonda chake. Akaamua kukitibu kiso na maana hapa basi kinahisi uchungu kweli kweli. Na kwa hivyo anahitaji kwanza kuweza kutumia hapa basi antibiotics juu ya bakteria na kisha timu basi aweze kukifunga vizuri kisije kikaigiza virusi. Ala, Omari dadi Smitha. Na utashindwa sana naye kidonda ametoa wapi? Utashindwa sana. Kisha sasa mtazamaji, tukuingilia manyumbani kwa kina Rosa.
Later tonight, but
Already tayari marafiki zake jamaa wetu wako Aros nyawe hizi. Watu na ambao basi alikuwa na wao kwa kikosi cha wana Navy SEAL wamekuja hapa basi basi area zenyewe hizi. Yo man bro, you know man, once a soldier always a soldier. Born a soldier, dies a soldier. Kabu unaona huyu anaitagwa Kimadudha. Kimadudha hapana machizo.
19
Ya, mimi naitagwa Kimadudha.
meeting this morning.
Enyewe tumeweza kupata ripoti kuhusiana basi na kupotea kwa mtoto wako, na kwa hivyo tunafanya juu chini kuhakikisha kwamba na kwa basi mtoto wako ataweza kupatikana.
This is the latest photo.
Hiyo ndio picha yake. Tafadhali mwende mpigishe photocopy, mtaenda mjue venye mtatafuta photocopy mtoto apatikane. Haya. Ala.
We have the east and west sides covered.
Ya, tumeweza basi kuweka maboys wetu basi sehemu tofauti tofauti. Hawa mtazamaji ni watu na ambao walikuwa wanajeshi wakati wa zamani, isipokuwa haka kabibi kamutu. Isipokuwa huyu bibi ya mtu. Nyewe dunia inakuwaga na maneno zake.
All night, bro.
Dunia inakuwaga na maneno zake. Imagine wewe ni mwanaume na ati wewe ni bibi ya mtu. Haya, sawa sawa basi. Alright.
I'll take this out.
Kwa hivyo wakaanza kufanya uchunguzi. Mtu namba basi anafanya uchunguzi zaidi kwa kina ni huyu mwanzo basi kwa jina Detective, ukipenda zaidi basi Detective Finney. Akafanya uchunguzi na akaweza kupata basi kuna jamaa fulani ambaye basi ameshawahi husishwa na hizi kesi basi za nini? Za kupotea kwa watoto. Akaenda akamhoji. Kaona huyo
I've done some pretty fucked up.
ni kama hajui mambo mingi. Tena akarudi kwake akamuuliza ni nini ama ni nani na ambaye basi aliweza kuhusika kwa kuteka yule mtoto nyara. Lakini jamaa akaanza kudai yeye huwaga anashikwa juu ya uraguzi wa madawa za kulevya, vitu kama hizo.
Anything.
We, nataka kujua stori za mtoto. Mimi sio ukiangalia vizuri mimi huwaga sinyonyeshi, so tafadhali acha kuniuliza mambo ya watoto. Kwa heri wewe. Mimi ni polisi. I am a mogu. Ni huko muone Kenya huu. No. Huku kuna paka baya, baya sana inakulaga wa polisi.
This is a narc.
Haya, akakuja kwa jamaa mwingine basi kwenye na Spencer.
The department must have ran out of pussy.
Huyu jamaa wakati wa zamani alikuwa mwizi, mwizi hatari kubwa zaidi, alikuwa amesumbua serikali sana. Lakini sasa this time round ameshabadilika na akaanza kufanya kazi tofauti. Lakini kitu yote kibaya kifanyika, mtazamaji, kama umeshawahi kuwa mwizi, lazima uweze kuhojiwa na polisi. Lakini alimwambia manze, sikiza, kama ningekuwa najua kitu yote na basi inaweza ikakusaidia, then ningekwambia. For now I know nothing.
I'm clean. I don't fuck around no more.
Yeah, I am clean.
If I knew anything, I'd tell you.
Ningekwambia kile kitu na basi najua.
Okay?
Na tafadhali uache kukujaga kwa kazi yangu. Ndoigwa. Unaniharibia kazi. Maboys wangu wakiona polisi anakuja kuja kwa kazi yangu wataanza kutoroka, waseme ati mimi ni mokora. Haya. Kisha manze akaendelea basi kuchunguza watu, mtu kama vile kina Rosa. Akachunguza Rosa, akaona basi wanafanya kazi na watu kama vile kina Edward Lewis. Unaona? Anafanya kazi na watu kama vile kina Edward Lewis. Edward Lewis anakuwaga na kampuni ya mawakili. Kwa hivyo alikuja basi kuchunguza kwa lile kampuni.
Perhaps I can speak to Mr.
Kamuuliza Edward Lewis ako huku?
Lewis.
Sijui ni nani anaitwa Edward Lewis, hata sijawahi sikia jina kama hiyo. Kwani umeajiriwa na nani? Mwenye ameniajiri sio shida yako, so tafadhali ende. Tutakagi maswali mingi.
About it.
So mimi nikiwa polisi huwezi ukaniambia chenye nataka kujua. Sisi na sisi tukiwa kama receptionist hatuambiagi mtu yote kitu yenye ambayo anataka kujua, tunaambiaga kitu yenye mtu anafaa kujua, sio yenye ambayo anataka kujua. So tafadhali, kwa heri, asante, see you. Haya. Yaani mpaka uko na madharau ya kuchukua simu upige wakati naongea na wewe. Manze akashindwa. Huyu manze mbona ako na madharau hivyo?
You can help me.
Wewe Unafaa ujue mimi ni mwanapolisi na nahitaji usaidizi. Na ujue ni makosa kunyima serikali usaidizi. Serikali ni mbaya sana, unaipeaga usaidizi cha nguvu. Sasa serikali kama mnataka usaidizi, si mwende mkaombe usaidizi kwa serikali zingine, kwani unakuja kuomba usaidizi kwa raia?
Is there anything else I can help you with? No, that'll be it. Have a good day.
Haya, manze akaona basi, yani Detective Finney akaona yule manze basi akaona kenye ulilo, kwa hivyo yeye akaamua kuchomoka. Na jamaa wetu basi akaenda akachapisha picha za mtoto wake na akaweza kuweka zile mapicha mtaani, kisha anachomoka mtaani kuulizia kama kuna mtu yoyote na basi ameweza kuona mtoto wake. La, mwanzo kama kuna mtu na basi anapenda, hakika ni yule mtoto wake. Kamuuliza, hey, Jaraba, ushaona? Umeshaiona huyu? Ah, ndio, mimi sijui. Haya, wengine wakiulizwa wanasema wao hawajui. We, toa gari hapa, hii sio parking ya mtu, unakuja kupaka gari kwa kwara kabisa. Amekesha basi akichunguza, lakini mpaka anasahau kwamba nakoti basi hafai kuweka gari kwa wenyewe. Ala.
You sure you want to stay in here?
Yeah.
Alright.
Be at the hospital if you...
Na kisha timu basi akakuja. Kumbuka mtazamaji, Rose bado yuko hospitalini na ako inakoma. Kulingana na venye ambavyo basi aliweza kugongwa, he is still in a coma. Kwa hivyo bado yuko hospitalini yule kadhaa basi kwa jina Rosa. Haya, jamaa wetu akakuja basi kwa maskani yake Rosa, na kisha timu basi akapatiwa chumba chenye na ambacho mtoto wake alikuwaga anaporea. Walalai akapata picha yake yaye wakiwa na marehemu bibi yake. Mwanzo bibi aliweza kuiaga dunia. Watu wanasema ni virusi basi ziliweza kumbeba, wengine wanasema basi ni saratani iliweza kumwangamiza. Yani watu wanatoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na kifo cha jamaa ajani cha bibi yake jamaa wetu Dena. Ala. Sasa kwanza akiimagine kwamba na kweti mtoto wake hajulikani kwenye na ambako aliko, anaona never. Kai, huenda nimekaa hapa alafu ikuwe mtoto wangu manzi anafanyiwa madhambi. Oye, Mungu wangu tafadhali naomba usaidie mtoto wangu. Mimi ni babake. Naomba tu tafadhali usaidie mtoto wangu. Kwanza analia, si ati analia juu ya kuhurumia mtoto, analia juu ya kuimagine venye na ambavyo anaweza akafanyia wenye na ambavyo basi wameteka nyara mtoto wake. Analia juu ya kuimagine chenye na ambacho anaweza akafanyia wale magaidi na ambao wameteka nyara mtoto wake. We, kijana wetu Dena. Haya, hebu turudi upande wake sasa naye Detective Finney. Detective Finney anataka kujua yale matone ya damu na ambayo basi iliweza kupatikana kwa territory zake Rose ni ya nani, na kwa hivyo akakuingilia kwa lile klabu. Unaona? Akakuingilia basi kwa kile klabu cheki. Kabla hapa kuna mamanze na ambao wanasema ati wao wenyewe waliweza kuchokozwa na jamaa fulani na wanaamini huyo jamaa huenda ndiye na babasi alienda kuvamia kwa territory zake Rose.
Ain't much to tell.
Ndipo walikuja wakaulizwa, we ati ni nini mnasema? Ha? Mimi naitaka Nyaing'ore. Mimi kama Nyaing'ore, kuna kimutu kilikuja hapa kwa klabu kikaanza kutusubua. Imagine kilikuwa kinataka ati kitununulie maziwa na maji, ati tuache kukunywa pombe tukunywe maziwa na maji. Imagine. Na mimi kabla sijakunywa kreti 15 hakuna kitu yenye mimi nasikiaga. We, wacheni moshene mingi. Tunataka kujua kuhusiana na huyo mtu.
Hey.
Kadai kuna mtu alikuja hapa akatuchokoza. Na ni mubaya sana. We, hawa ni nini wanasema? Ah, sasa mkubwa, sasa si hata wewe unasikia chenye wanasema. Mbona ushinde hapo ukiniuliza maswali za ujinga ujinga?
Anyone else?
Haya, akaona hapa kuna muuzaji. Kwa hivyo akaamua kubonga basi na yule kabuda muuzaji. Aliamua kubonga basi na yule kabuda muuzaji. Olala yai. Ah, shalala. Haya, kabuda mwenyewe ndiye huyo anaitwa Kamaru. Kamaru alifugaga hoteli akakuja kufungua kilabu. Ah. Mimi sitaki mtu anakuja kukula story wakati nafanya kazi. Unasikia? Jitagwa Kamaru.
My
Ah, kama napikaga ugali na baking.
Patient.
Hebu imagine sasa chenye na ambao naweza nikafanyia kamnyweso. Ah, naweza nikaiongeza chumvi, sitakagi ujinga. Alala yai.
confrontation.
Haya.
All the guy did was give them his drinks.
Huku wakati aliweza kuulizwa ni nani huyo namba basi aliweza kutoa fujo hapa, akadai ni yule kadhaa kwa jina Smith.
Which by But I ain't no snitch. Look, I don't want to get the guy jammed up with the law, huh?
Withholding information from me?
Take it easy. The guy's name is Smith. The
Anaitwa Smith, yule jamaa namba basi anakuwa na hitilafu ya masikio.
Up quite a
Alikuja hapa, ni kweli waga anakuja kukunywa hapa, anakunywa mpaka anashindwa basi kwenda nyumbani.
Happened in the
Kwa hivyo nataka kusema sio alichokoza, hapana, ni kuchokozwa alichokozwa. Haya, Detective Finney akachomoka. Lakini kuna kitu moja namba basi amefahamishwa kwamba na kwati yule kadhaa basi kwa jina Smith alikuwa kwa ile klabu na akatoa fujo, wakabishana basi na maboys fulani. Na kumbe mtazamaji, kumbe wakati na ambapo DNA iliweza kufanywa ya ile damu na ambapo basi iliweza kupatikana kwa territory zake Rose, ili match na ya mtu fulani.